Online TV.
Wa dini, kwamba tuna Qur'ani, misahafu, tuna Biblia, tuna vitabu vingi vya dini zetu, lakini wengi tumekosa hii katiba. Kuna haja ya sisi viongozi wa dini kuwa na katiba, kwa sababu uchaguzi unaingia, ukiulizwa swali na muumini wako utamjibu nini? Na sisi tunatakiwa tuwe tumefahamu katiba hiki. Kile kingine ambacho tunakililia kitakuja, lakini sasa hivi ni hiki. Lakini pili ni kanuni za uchaguzi kutoka vyama ambavyo vimesajiliwa hapa. Tuwaombe watuletee. Huwa tunaletewa na labda chama kimoja au viwili, CCM au nyingine, lakini kama wangetuletea kanuni za vyama ambavyo viko hapa, ili na sisi tuweze kujibu maswali kwa waumini wetu. Maana mwalimu anatakiwa amzidi mwanafunzi, na mimi ni mwalimu by profession. Jingine, naomba mwenyekiti nizungumze from experience point of view, kutoka na uhalisia yangu. Mimi ni mwalimu, afisa elimu pale Morogoro mjini. Niligombea ubunge mwaka 1985. Wakati huo chama kilikuwa hiki kimoja na tulikuwa tunakutana hapa. Mwenyekiti, umenikumbusha mbali. Na nilikuwa nakaa pale, ndio kiti changu pale. Siku ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyokuja kutoka Morogoro, nikajikuta niko mwanamke peke yangu wa kuchaguliwa. Mwaka 85, mwanamke peke yangu wa kuchaguliwa kutoka Tanzania bara. Wengine wote walikuwa wanaume. Nilikaa pale, natizama kulia mwanaume, natizama kushoto, nikamwambia akina mama wenzangu wako wapi? 85 nilikuwa peke yangu. Leo hii nadhani akina mama tuko 30 au chini ya 30. Namba hii haitoshi. Akina baba, na waombeni mfumo dume. Mfumo dume unatusumbua sana sisi akina mama. Na mimi nazungumza kutokana na hali ile ya uhalisia, nimeyapitia na nilikiona. Kwa hiyo tunaporudi, twendeni tukawahamasishe akina mama wajitokeze, sio tu katika nafasi ya siasa, nafasi yoyote ile kitangazwa wajitokeze, lakini ule mfumo dume wa kututukana kiholela, matusi ya nguoni, kwa kweli hatutastahimili. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, akina baba wengi hawataki watoto wao wa kike au wake zao wagombee, wanaogopa yale matusi ya nguoni. Lakini mimi nasema tusiogope matusi ya nguoni, tuwe pamoja. Sisi pia ni binadamu, uwezo tunao, na tunamwona mama yetu ndio rais, anatawala watu milioni 61. Baada ya kusema hayo, naomba ninukuu sura. Naomba kunukuu sura za Biblia na Qur'ani, maana ni kamati ya dini mbalimbali. Nimejifunza na mimi. Kwa upande wa kuwaheshimu watawala. Biblia katika Warumi 13 aya ya 1 ya kwanza hadi ya pili, Agano Jipya, inasema hivi: kila mtu atii mamlaka inayotawala, maana hakuna mamlaka isiyetoka kwa Mungu. Sisi ni daraja tu, na ile iliyopo imewekwa na Mungu.
Hata hivyo, anayejiinua kinyume cha mamlaka, anajiinua kinyume na mamlaka, ana kinyume cha agizo la Mungu, nao watapokea hukumu. Yule anayekiuka. Mapadri mtani sahihisha. Twende kwenye Qur'an, Sura An-Nisa, sura ya 4 aya namba 59. Mashehe wananitizama, ataweza? Naweza. Enyi mlioniamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye mamlaka miongoni mwenu, wenye mamlaka miongoni mwenu. Lakini mkitofautiana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo mwisho mwema. Nataka niseme kwamba hawa watawala, sawa, sisi tumewapigia kura, nini daraja shekhe, lakini tayari aliandikiwa na Allah na Mungu. Sasa leo sisi tunawatukana. Waheshimiwa viongozi wa dini, twendeni tukakemee. Tukakemee matusi, sio kitu kizuri. Amani inatetereka. Wewe unaenda kumtukana kiongozi wa nchi, matusi ya nguoni umeyapata wapi? Kitabu gani kinasema hivyo? Ndugu zangu, nawaombeni sana, nawaombeni, nawaombeni, twendeni tukakatae hayo. Na kwa upande wa wanawake, ule mfumo dume nilisahau kitu kimoja. Na kwa sababu mfumo dume upo, ndio maana nafasi za viti maalum vipo. Si kwamba wanawake hawajitokezi, wanajitokeza, lakini bado ile acceptance bado. Kwa hiyo nawaombeni viti maalum. Kulikuwa na mjadala, oh, viti maalum viondoke. Mimi nasema visiondoke, visifutwe, kwa sababu bado jamii yetu haijatutambua. Kuna haja ya sisi viongozi wa dini kwenda kuwaelimisha, na hata UN wanaizungumzia hilo limo linaitwa affirmative action, kwamba lazima kina mama wapate nafasi. Kwa njia gani? Mradi tu waingie kwenye viti maalum. Isipokuwa mimi ningependa kina mama wengi tuingie kwa kuchaguliwa. Nilikuwa peke yangu, na naomba nirudie, waandishi wa habari mara nyingi mnapotosha, mnasema Mama Shamim alikuwa mbunge wa kwanza peke. Hapana, mimi nilikuwa mbunge peke yangu mwaka 85 mpaka 90, mwanamke wa kuchaguliwa. Alafu kutoka 90 mpaka 95 tukawa hawa wawili kutoka bara, mimi na Mheshimiwa Kate Kamba, tukawa wawili, na tulikuwa tunakaa pale. Amani hiyo. Amani nyingine ambayo mimi nimepitia, sisi kuhama kutoka hapa kwenda Dodoma, kuhamia Dodoma, tulikwenda kwa amani. Wabunge wote tulihamia kwa amani. Hii ndio amani jamani, tumetoka mbali, tusitetereke. Amani ni tunu, amani ni tunu. Jana meona, mimi nilikuwa natazama TV, India ile imeingiliwa na magaidi, si ndio? Meona tayari wameingiliwa, hakuna amani, hakuna amani. Sisi hapa tumetulia, tunamshukuru mheshimiwa wetu huyu, ndio kinara chetu, tuwe naye, na katiba inaruhusu apate kipindi cha pili.
Baada ya kusema haya, Shekhe, natoa shukurani za dhati. Kina baba asanteni sana. Akina mama oye! Akina mama tupo. We are super women. Thank you very much.
Tunawaambia hivi, wanapohama wahame kwa adabu. Njia unayopita kwenda usioteshe miba, unaweza ukaitumia kurudi. Asanteni.